Bwana, ikaja katokea pup ni wewe. Inakuwaje hiyo?
Da, sidhani.
Hawezi ukawa.
Yaani mimi nikimuona tu hivyo tayari sasa hapo naenda kumtongozani wakati kila kitu tayari nimeshamuona.
Sasa wewe kama wewe wakwambia uchukua mchumba afu kaja kubainika umeshachukua mchumba ni jiko ambayo imeshapostiwa hewani. Inakuwaje kwako?
Ah bro, si upendo bro, upendo kaka. Upendo brother.
Unaishi naye tu.
Upendo brother ni kitu kikubwa sana ambacho hata ambao waliongea hapa mablaza hapa pengine dada hawajaelewa vile. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho kina nguvu kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Yeah, yaani mtu unaweza kumpenda mtu hata unasikia ni mchawi, lakini unazidi kuishi naye hivyo hivyo na uchawi wake wote.
Lakini tayari unajua ameshatangaza mwili wake hadharani.
Unajua kabisa wanaolewa wengi brother. Hata mimi mwanamke ambaye nampenda akitokea anafanya mambo kama nao brother, mimi naoa tu. Kwani shilingi ngapi?
No.
Si upendo kaka.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV. Bana, niko maeneo fulani hivi, maeneo ya kuvutia sana. Maeneo ya SN. Nipo kijiweni leo nakuja kuongea na vijana kuhusiana na mada kubwa ambayo inatamba mtandaoni na mtaani, nyumbani huko, inakuwa ni skendo kubwa. Kwa nini vijana wanakuwa wanaoa wanawake ambao wanajiposti vyao mbese, wanaacha wanawake ambao hawajajiposti, inatokana na nini? Why? Tunataka tujue sababu za vijana kuamua kufanya vitu kama na hivyo. Niko na vijana wengi hapa kijiweni, nipiga nao mastori. Shangaa nakula embe. Yaani huku asilimali ya SN ni maembe. Ukifika SN kitu cha kwanza kukaribisha tu na embe na tope, ndio maana kula zangu hembe. Mambo vipi?
Safi.
Maisha inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kijonge sana mwana.
Ah, good.
Bwana, tuambie sababu ya nini mpaka vijana wanakuwa wanachukua maamuzi ya kuacha wanawake ambao hawajajiposti vya mbese, wanakwenda kuchukua wanawake ambao wamejiposti wanafunga nao ndoa. Inatokana nini?
Ya shida wanachukulia kwanza ni ule uzembe. Wanaangalia udhaifu wa mwanamke ambaye alionao. Ndio shida. Yaani mwanamke akishajiposti vile anamchukulia kama vile ni wa kawaida sana. Kwa hiyo muda wote ambao atakaenda kumfuata kule atakapo ni rahisi kwa chote kile kumchukua kwa haraka. Ndio shida hiyo.
Kwa hiyo inakuja kuonekana uzembe ni mwanamke au mwanaume, au mwanamke ndio hapo hivyo.
Uzembe ni wa mwanaume.
Mwanaume maneno yanakuwa madogo.
Ndio. Maneno yanakuwa madogo sana afu andaa kuchukua mtumba kwa haraka haraka maana pale amsumbui.
Anaona bora aenda kwa mchumba kule. Bwana, ikaja katokea pup ni wewe. Inakuwaje hiyo?
Da, sidhani.
Hawezi ukawa.
Yaani mimi nikimuona tu hivyo tayari sasa hapo naenda kumtongozani wakati kila kitu tayari nimeshamuona.
Hivi kukutana na mke wa chali yako ambao tayari ameshajiposti vitu vya aibu mtandaoni, afu unakutana naye kufika wakati mwanangu nimeoa, umeoa nafika mahomu, kufika mahomu kuangalia mai hivi una video yake kwenye simu yako, wewe kama unafanyeje?
Da, kwanza mimi mwenyewe hiyo ni changamoto pia ni uamuzi.
Changamoto ya
Mwanaume mwenyewe akiwa ameamua ndio hivyo tena.
sasa wewe unafanyeje kwanza? Sawa, kweli ni maamuzi, ni changamoto. Ila nakupigia simu mwanangu, nimechukua jiko, kwenda kufika ndani na mai ya kwenye simu yako tayari kuna video yake za utupu. Alafu kiwangalia ni yule yule kabisa, kuna tofauti.
Da, hilo lipo na nishawahi kuliona.
Kisha kutokea.
Yashawahi kutokea.
Ulifanyeje sasa mwanangu baada ya kufika kwa shemeji hivi? Shemeji mbona tayari na video yake huyu shemeji alikuwa anakaa hivi.
Nilikaushia, sema tu nikawa nimejiuliza kwamba huyu jamaa hajamuona vipi?
Haujamuonyesha rafiki yako video?
Nichukulia saa zingine hata nichukulia mimi vibaya sana.
Haya bana. Kwa majina pale.
Maboko Pampers hapa.
Haya, asante kwa muda wako. Bado tunabonga hapa na washikaji, bado tunaongea nao moja mbili tatu. Nilikuwa na Maboko Pampers. Vijana majina za Kibantu, Maboko Pampers. Vijana hao wana mambo. Naona mwamba ametulia hapa anasukuma tu mpira taratibu taratibu. Mambo vipi?
Popo.
Inakuwaje?
Salama.
Kwa majina.
Majina naitwa Mwezi Ubo.
Bana, tuambie wewe kama wewe unaweza kuwa na mchango gani kwa jamii, kwa wale vijana wenzako ambao wanakuwa wanachukua tayari wanawake ambao washajiposti video za utupu mtandaoni?
Au ni ujinga tu. Unaweza kuchukua mtu ambaye amejipost bila mbisi, hapana. Ni ukosefu wa akili.
Ukosefu inakuwa ni ukosefu wa akili au inakuwa ni zile tamaa baada ya kuja kuona da mwanangu chombo kimekaa vizuri kwenye beseni, acha nizoe hichi chombo.
Hamna, ni ukosefu wa akili tu. Kwa sababu mtu ambaye ana akili kama timamu, unaweza kuchukua mtu ambaye amejipost bila mbisi, hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Ikaja ikatokea kuwa mdogo wako amefanya hivyo, wewe unafanyeje?
Haiwezekani kabisa. Da. Kwangu mimi ndio wangu aweze kaishi na mimi, nitamfukuza tu.
Afu wewe mwenyewe unatoa mahari, anategemea wewe, hakuna sehemu nyingine pa kwenda. Wazee tayari wamesha kwenda Marekani au wameshatangulia mbele za haki. So wewe unafanyeje?
Da, kweli hiyo ni aibu sana. Ni aibu sana kama mimi kwangu ni aibu sana.
Ni aibu sana.
Siwezi kubali.
Hauwezi kubali.
Ndio.
Bora amfukuze mwanamke.
Bora nimfukuze. Nimfukuze kabisa.
Haya bana, asante kwa muda wako.
Sawa sawa.
Unasikia mwamba anakuambia kuwa yeye hawezi akakubali mdogo wake akimchukua mwanamke ambaye ashafanya vituko vya ajabu ajabu mtandaoni lazima amtimue. Sio poa na sio vizuri. Tunasonga na wana hapa nakusema mwamba ametulia. Kama unamkumbuka sura hii sio ngeni sana kwenye TV zetu za Sadi TV. Kijana huyu ni shabiki sugu kama sijakosea. Wa timu gani pale? Utajua mambo vipi?
Fresh.
Walisema timu gani pale?
Club United is a Fighters.
Majina?
Naitwa Job Komesha ama wakati dunia Jafrey.
Job Komesha. Mwanangu, kuna siku fulani nilikuona unashabikia sana kwenye pikipiki. Hii ligi iliyoisha hapa no kama nusu finali kama sijakosea. Ilikuwa ni wewe au sio wewe?
Alikuwa ni mimi huyo.
Ilikuwa furaha ya nini wakati klabu mliamka mapema tu kule mwanzoni?
Ya bro, simu wa simu alifungwa sasa. Nikafurahi.
Haya bana, achana hayo mada ya mpira, tuanze kwetu. Tuambie mwanangu, kaja kutokea rafiki yako akupigia simu. Mwanangu wewe, nimechukua jiko. Alafu kwenda kufika kule jikoni kule ukakutanisha mwali mwenyewe. Mwanangu, una video yake au tupo kwenye simu yako, unafanyaje wewe?
Mimi kama mimi. Naweza nikamuita rafiki yangu nikaongea naye pembeni. Ya nikamwambia kama tu nielewa basi
Na video unamuonesha.
Namuonesha kabisa.
Sasa wewe kama wewe akwambia uchukua mchumba afu kaja kubainika umeshachukua mchumba ni jiko ambayo imeshapostiwa hewani. Inakuwaje kwako?
Ah bro, si upendo bro, upendo kaka. Upendo brother.
Unaishi naye tu.
Upendo brother ni kitu kikubwa sana ambacho hata sio hata ambao waliongea hapa mablaza hapa pengine dada hawajaelewa vile. Upendo ni kitu kikubwa sana ambacho kina nguvu kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Yeah, yaani mtu unaweza kumpenda mtu hata unasikia ni mchawi. Lakini unazidi kuishi naye hivyo hivyo na uchawi wake wote.
Lakini tayari unajua ameshatangaza mwili wake hadharani.
Unajua kabisa wanaolewa wengi brother. Hata mimi mwanamke ambaye nampenda akitokea anafanya mambo kama nao brother, mimi naoa tu. Kwani shilingi ngapi?
Unaoa.
Si upendo kaka.
Lakini umesema kuwa rafiki yako unaweza ukamuonesha, ukamuonesha picha, ukamshauri.
Nikamwambia nini na nini, nikamshauri na nini. Kama si unajua kila mtu anaoa mwanamke kwa mipango yake. Kuna mwingine anamuoa mwanamke kwa ajili apate jina kambini na nini. Si unaelewa kama mwanamke ambao anajiposti vya ni wale wanawake ambao wana brandi sana. Kwa hiyo pengine anaweza kuwa ameoa ili awe anaonekana na brandi kubwa kupitia wewe mwanamke nini. Sasa kama mimi mwanamke ambaye mimi nampenda bro. Amejiposti bia mbesi.
Ikaja akatokea Nandy Tanzania akajiposti, afu akaja akatokea na kupenda wewe uende Dar es Salaam, nafanyeje?
Naoa tu. Naishi naye kaka.
Haya bana, asante kwa muda wako. Bwana mwamba anakuambia kuwa anaishi naye kinagaubaga. Yaani yeye hawezi akaachia mali iende hivi. Unawasikia huko vijana bado wanaongea tu na wanatoa maoni yao kuhusiana na swala nzima ambalo la trend hapa nyumbani la vijana. Bado kuna mwamba hapa. Bwana, asante kwa muda wako, bado tukaliki zetu mtaani. Tunaongea na vijana kuhusiana na skendo ambayo inakwenda hapa nyumbani. Asante, tukutane muda mwingine.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.